Huduma katika hospitali ya Makadara zimetatizika zaidi baada ya maafisa tabibu kuanza mgomo wao rasmi hii leo. Wagonjwa wengi wameachwa wakitapatapa nje ya hospitali hiyo huku wakidai kuwa mfumo wa bima ya SHA umekuwa tatizo kubwa. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, wauguzi na matabibu wanasema kamwe hawatarejea kazini hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa.
Ndiyo taswira katika hospitali ya Makadara baada ya maafisa wa tabibu kuanza mgomo wao rasmi hii leo. Baadhi ya Wakenya waliofika hapa kupata matibabu wakisema wamesalia kutapatapa kutokana na mgomo huu ambao umeanza hii leo, huku wauguzi wakiendelea na mgomo wao.
Nimekuja tangu saa 12, mamangu aliambiwa aje apigwe picha ya echo na mpaka sasa hatujapata huduma, na mama hana nguvu hata za kuketi. Yeye ni aketi dakika 2 alafu alale, muda mwingi ni kulala. Sasa tangu saa hiyo tuambiwa daktari ameenda ati ana mwana jino ameenda kutolewa jino, hatujapata matibabu yoyote, hatujapata usaidizi wowote.
Wahudumu na madaktari wao wanalipwa kwa wakati. Haina maana akiwa tutalipa legislators pesa nyingi wa kukaa tu kule na watu wanaofanya kazi hapa hawapati malipo. Unaona, wanaofanya kazi ni wengine, wanaopata pesa ni wengine. Unaona, sasa hii inakuwa ni shida kwa sababu hata wahudumu wana nyumba wanataka kulipwa, wana school fees, wana madeni, wana chakula, wana kila kitu.
Wagonjwa wanaumia, hakuna mtu anapenda kuwa mgonjwa. So wakati wanagoma wagonjwa, sisi wagonjwa wanaumia. Kama sisi ni mtoto wangu saizi haendi hata shule. Nilikuwa naomba, yani alikuwa tu atolewe uvimbe kwa aende theater aweze kutolewa hiyo uvimbe, ndio sasa aendelee na masomo yake vizuri. Sasa.
Baadhi yao wamesalia nje na wale walioingia ndani wamesema kwamba mfumo wa SHA pia una matatizo. Baadhi yao wamelazimika kutumia fedha zao ili kupata matibabu, ila hadi sasa hawajaweza kupata matibabu hayo.
Hata kama lakini tumelipa. Mimi nimetoka kulipa 5,500 ya picha. Sasa kwanza wameniambia kwa SHA haifanyi outpatient, alafu mimi nikaenda nikalipa hiyo pesa. Kama wangenielekeza nikaenda kwa SHA, si hiyo pesa ingesaidia mgonjwa?
Sasa baadhi ya wakazi waliofika hapa wakitaka serikali kutatua mgomo huu ili huduma ziendelee kupatikana katika hospitali za umma.
Tukiongea juu ya promotions, it is long overdue kwa sababu tangu 2020 watu hawajakuwa promoted, kando na ile phase 1 ya 2019 wale walikuwa employed 2019.
Mgomo uko, mgomo umeanza leo, tutaendelea na mgomo, na iwapo serikali yetu ya Mombasa County itatimiza yale ambayo tulikuwa nayo katika Return to Work formula mwaka jana ambayo ilisainiwa 22nd of July 2024. Wakikubaliana na hayo na wakifuata hayo, sisi tuko tayari kurudi kazi hata kesho.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.